Wakamleta kwa Yesu waandishi na Mafarisayo aliyefumaniwa, akaonekana mwenye huzuni mwingi, bila mtetezi mmoja. Wakamweleza Mwalimu kwamba huyo amepatikana katika uzinzi, kulingana na Torati yatuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Kulingana na Torati yatuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Wakamleta kwa Yesu waandishi na Mafarisayo aliyefumaniwa, akaonekana mwenye huzuni mwingi, bila mtetezi mmoja. Wakamweleza Mwalimu kwamba huyo amepatikana katika uzinzi, kulingana na Torati yatuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Kulingana na Torati yatuamuru kuwapiga mawe hadi wakafa. Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine, wako wapi wale wa kuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine, wako wapi wale wa kuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Je, ni mara ngapi umeshuhudia mwenyewe shuhuda za kweli? Mungu amekutenda na kusamehe makosa yako, thibitisho kweli. Je, ni mara ngapi umeshuhudia mwenyewe shuhuda za kweli? Mungu amekutenda na kusamehe makosa yako, ndugu yangu, thibitisho kweli. Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine, wako wapi wale wa kuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Nao wakashitakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka mmoja kwa mwingine, wako wapi wale wa kuhukumu leo? Nyenyekea kwa Yesu atakuinua. Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi, yeye